Katika taarifa nyingine ni kuwa kanuni mpya za kuingia katika hifadhi za taifa za wanyamapori na maeneo ya kutunza wanyamapori nchini Kenya zitaanza kutekelezwa rasmi Jumatano tarehe 1 Oktoba mwaka 2025. Kanuni hizo mpya chini ya notisi ya kisheria nambari 160 ziliidhinishwa na bunge tarehe 25 Septemba. Waziri wa Utalii na Wanyamapori nchini Rebecca Miano amehakikishia umma kuwa utekelezaji wa kanuni hizi mpya utakuwa mwepesi ikiwa ni sehemu ya kuendeleza kuhamasisha uhifadhi wa mazingira na mali asili. Mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS Erastus Kanga amesema malipo yote yaliyofanyika kupitia mfumo wa eCitizen kabla ya tangazo hili yataheshimiwa kwa kiwango cha zamani na ada mpya zitatozwa tu kwa watakaoingia kuanzia Oktoba 1 mwaka huu.